Unaambiwa pamoja na Diamond kufanya jitihada kubwa sana na kushirikiana na bwana Jason Derulo, mtaalamu huyo wa nyimbo What You Say What If pamoja na nyimbo kibao Mama Sita, unajua
Ana nyimbo kali by the way ambazo zimetrend, zinachezeka na ni mzee wa kudansi.
Ya huyu in short mtu wa UK na ametamba sana Europe. Yaani Europe hapo katikati umwambii mtu kitu kuhusu Jason Derulo ujue. Yaani kwao ndo Pop Master, ndo Chris Brown wao. Kwa hiyo bwana Diamond aliona kama vile kipusa kufanya naye ngoma. Lakini unaambiwa kumbe kajitia kimavi, kwa sababu unaambiwa Jason Derulo yani ni mzee wa maskendo kiasi kwamba anamchafulia Diamond. Diamond anaweza asifike kwenye matarajio aliyokuwa anayataka, hasa kwa nchi za kama Marekani hivi, labda kwa Ulaya kidogo kidogo, lakini bwana hii inamkuta kama aliyomkuta Chris Brown. Maskendo yale ndo anayo bwana huyu
Kwamba ana wakatili wa dada wanapokuwa kwenye mahusiano. Anawapiga na alishawahi kutoka na dada anaitwa
Jordin Sparks.
Jordin Sparks kwenye yule aloimba One Step.
One Step at a Time na No Air kama unaijua. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivi yani kwenye dunia sasa hivi hasa ya ile upepo wa Kimarekani ule inakuwa ni noma. Msanii akidiliki tu kufanya wanakususa. Mitandao kibao ya wanawake unajua Lakini mitandao ya jamii za siku hizi, jenda hizi za siku hizi zinazotaka haki za binadamu, usawa wa kijinsia, zikikupinga hizo baba utoboi.
Tena kwa nje uwaga wanazingatia sana, tofauti na kwetu kwamba mtu yupo kwenye mahusiano akampiga mtu ikachukuliwa tu poa poa, lakini kwa nje ukimgusa mdada au umemgusa, yani inakuwa ni shida.
Hata shoga ukimgusa shoga nao kipengele.
Yani ni shida, wanazingatia sana sheria.
Sasa wanaambiwa Jason Derulo anaweza akamtia kimavi huyu mwenzake ambaye kuna tuzo anaziwania. Yaani akili ya Diamond inaenda kwenye Grammy unajua. Sasa matuzo makubwa makubwa yote yanakuwa sponsored na Marekani. Na unajua watu wale wa masuala ya kijinsia ndio hapo nchi hiyo. Sasa Jason Derulo ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepigwa X kitambo kwa sababu ya maskendo yake dhidi ya kina dada. Unakumbuka aliachana Jordin Sparks. Jordin Sparks ni Marekani, unajua Piga huku piga kule, jamaa alicheat. Sawa, akaachana maskendo, maugomvi gomvi kibao alitokea. Lakini jamaa alishakuwa na mahusiano kadhaa. Kwa mfano alishakuingia na mahusiano na dada mmoja anaitwa Jenna Frumes. Wakaishia kuachana hivyo hivyo. Na ilikuwa ni shida sana mtandaoni kwa sababu kuna masuala ya kiukatili yalikuwepo pale. Pamoja na hivyo, huyu jamaa huyu mahusiano yake tu kwa wasichana zake hayapo vizuri. Sasa tuache hiyo. Kuna dem bwana alishawahi kutaka kumsajili kwenye lebo yake. Sasa dada alivyosajiliwa hapo, jamaa unaambiwa alikuwa anategemea apite naye ndio yule dada atoboe. Sasa unaambiwa
Baada akasanuka.
dada akasanuka, kikanuka kwamba jamaa anatumia ustaa wake kuchukua rushwa ya ngono. Yaani mtu mmeshakubaliana kufanya collab. Yaani kwa mfano vile Diamond aombe aruhusu collab, maana ataombwa obvious. Aruhusu apewe collab labda na Fina. Lakini kumbe yeye kwa Fina anataka kitu kingine. Kibongo bongo anapewa na kimya, lakini mbele watu wameamka unajua.
Kimya. Sio sawa na huku kwetu. Huku kwetu kitu kinaweza ikachukuliwa poa poa, lakini mbele
Wanawake kule wanajielewa. Yaani hata kama msanii mdogo ukimfanyia hivyo baba anakufunga. Sasa bwana Jason akayatekenya. Akaingia yule dada akasanuka na media, na jamaa ilibidi amlipe fedha kibao yule dem. Sasa achana na hilo bwana. Achana na masuala ya sex scandals. Huyu jamaa pia hata kwa wasanii wenzake hayupo vizuri. Watu wanaogopa kumpa hata makolabo kolabo wale wenzake wako uhaibuni kwa sababu unaambiwa ni mwizi wa nyimbo. Yaani labda hapo tunaweza kusema yeye na Diamond wanaendana kidogo.
kwamba Diamond naye ana tabia ya kukopi visongsong hivi vya watu, japo sio peke yake, bongo bongo watu wengi wanakopi.
Kama wale P Square wanaiba.
Yani hatari.
Sasa ile obvious inakudisqualify unajua. Wewe kumbuka Burna Boy alivyotukanwa na Wamarekani kwa kuiba vile vionjo vya Toni Braxton kwenye ile kuna jimbo lake fulani hivi. Aliiba vitu kama hivyo. Sasa ni shida unajua. Sasa huyu jamaa aliwahi kumliza dogo mmoja unaambiwa anaitwa Emaza Gibson mwaka 2021. Umeona?
Yeye alikuwa anapanga kufanya manyimbo yake, lakini wakakubaliana kufanya contract hivyo na hivyo, lakini mwisho wa siku jamaa akachukua ule mdundo akaupiga. Sasa hii nyimbo ni moja kati ya nyimbo alizitoa mwaka 2023, mwaka jana tu, kikanuka huko naambiwa, na ikabidi jamaa alipe pesa nyingi mahakamani baada ya kupelekewa kufanywa sue. Sasa kikawaida inaonekana kabisa huyu sio mtu sahihi, sio karata nzuri kwa Diamond. Zile alizokuwa anazitegemea kuzipata tuzo hapa kama anatiwa kigundu vina Jason Derulo. Unazungumziaje?
Kama atamweka kigudu, kwa sababu kama mtu ana kesi hizo za kuiba nyimbo, ana kesi kwenye mahusiano, ana kesi kwenye huko Marekani hawamtaki, Europe ndo kidogo kwa sababu ndo huko huko. Sasa yani kwa mwenetu hapo anaweza akakwamishwa.
Na labda ile timu ya Diamond kama wangejua hivi vitu mapema, umeona, akachukua ile labda rating ya Jason Derulo kwa Marekani, wakaambiwa kabisa huyu hatumtaki, Asingefanya naye collab, bora angefanya na Koffi Olomide tena.
Nadhani kwa sababu wamemuona yeye ni wa nje, hata hivyo anawezekana akawa amewapushi kiaina, lakini labda kwa hivyo vitu wakija kuviangalia inaweza akamletea shida.
Ya, na ile tuongee tu kweli, ngoma ya Komasava ni ngoma ya international kwa sababu inagusa mataifa kibao. Sasa huenda ngoma ya Komasava ingefanya tu vizuri, umeona, kumweka Jason ndio imetoboa kule, imesikika, lakini unofficial, yani pamoja na kuwa kwenye Billboard haiwezi kapenya kwenye Grammy jamani. Yani hapo tunaongea, mimi nipo hapo, nipo, tutaangalia kama Jason Derulo jina lake pale. Yani hamna njia nyingine, Grammy hauwezi ukaonga.
Ya, labda kwa Diamond imwende kwenye, kwa sababu anakuwaga na kategori nyingi. Kwa hiyo nyimbo ile ikipenya Grammy iende na kategori nyingine, ikimtoa Jason Derulo ndo anaweza akatoboa.
Ya, labda tusubiri hilo wakati tumedadisi hapo na kudadavua. Wewe kidogo unaweza nayo ka comment vitu vyako hapo, tuambie unatusikilizia kutoka wapi na wewe unasemaje Diamond anapenya Marekani, anachukua tuzo kama za Grammy na vitu vingine kwa jina la Jason Derulo kuwepo pale.